Ile kisheria imekaa vipi? Shambulizi linakwenda, watu wamefika takriban kama mita 1 hivi kutoka eneo la 18, mwamuzi anaumaliza mchezo.
Yeah, tuanze hapo hapo. Alikuwa sawa.
Ah, okay.
Yeah, hakuna Shida inakuja ama sheria inamzuia mwamuzi kwenye kitu kimoja tu, pigo la tuta.
Sio shida kabisa.
Yaani mpira wa penalty. Kwanza ukiangalia pale ilikuwa ni dakika 4 za nyongeza.
Haya.
Ile ilikuwa imeenda dakika 4 na sekunde kama 40. Kwa hiyo tayari ilikuwa ndani ya muda ambao mwamuzi alikuwa ameongeza. Kwa hiyo move imekufa ile. Lakini nimeona hoja nyingi kwamba what if ingekuwa ni Simba ndo anataka. Angefanya vile vile tu kwa sababu ungekuwa hakuna shida, yuko ndani ya muda ambao ni sahihi. Pigo la penati ndio linaweza likampa mwamuzi uhalali wa kufanya hata kama muda umeexceed. Yaani pigo likishatokea la tuta, mwamuzi hawezi akaua mchezo sababu ya muda umeshapita ule ambao ni elekezi. Na hii sio mara ya kwanza, wakati mwingine achana na kupuliza filimbi. Tunaona mechi inaongezwa dakika 4 lakini inachezwa dakika yani 7. Unakumbuka kuna scenario zitokeaga, timu imenufaika na kurudisha goli katika muda ambao watu wanakuja kulalamikia sana baada ya mpira kuisha. Yani imeongezwa dakika 5 lakini ngome ikapigwa mpaka dakika 9, ni 9 za nyongeza. Watu wanakuja kulalamika, lakini mwamuzi kuna kitu alifidia wakati wa mchezo ule ule unaendelea kwamba watu walikuwa wanajivunja, lakini ikiwa dhumuni ni kupoteza muda mechi hizi ndani ya zile dakika 5. Kwa hiyo kwenye ile tukio sijaona shida, very smart, na hata kama ingekuwa imetokea kwa Simba angefanya vile vile, kelele pia ungezisikia. Yaani hicho kitu ukijua, lakini mwamuzi alikuwa yuko sehemu yake sahihi.